Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ngaru.
Bwana, magari yamekuwa kitu cha kawaida sana siku hizi kiasi kwamba watu wanapeana, tena wanapeana magari ya thamani sana. Sasa hapa Tanzania, rapa William Lyimo maarufu kama Billnass alitimiza umri wa miaka 30 siku ya jana na kuweza kujipongeza kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuandika maneno ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka hiyo. Lakini siku haikuishia hapo. Msanii wa Bongo Fleva Faustina Mfinanga aka Nandy, ambaye ni mke wa Billnass, aliandika ujumbe mrefu sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwa mpenzi wake huyo, na aliandika kutokana na mahaba ambayo amekuwa nayo kwa mume wake huyo. Sasa Nandy aliandika maneno haya hapana nukuu: mume wangu, happy 30 years old, sijui nikuelezeje but umebeba maana halisi ya mwanamke wangu. Licha ya kuwa mume wangu mume bora, wewe ni mwanangu sana, my G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu la kila siku. Asante kwa kunifundisha upendo wa dhati na maana halisi ya mapenzi. Hii siku ni ya kipekee, sio kwa sababu umezaliwa, hapana, ni sababu ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mume wangu, wow, na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee. Hii kwetu ni baraka kubwa, najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote nikiwaona machoni mwangu. Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku yako tukiwa watatu, basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana, nakupenda sana, sina haja ya kukuelezea sana, unajua navyokuzimia mshikaji wangu. Enjoy your day, akiweka na alama ya mapenzi au alama ya kopa. Sasa ikumbukwe Nandy sio msanii au mtu maarufu wa kwanza kumzawadia mpenzi wake gari. Hapo nyuma kidogo tuliona wasanii baadhi kama Diamond Platnumz alimnunulia aliyekuwa mpenzi wake wa kipindi kile Tanasha Donna gari aina Land Cruiser Prado ambayo ilikuwa na thamani ya kiasi cha shilingi milioni 160. Lakini sio tu Diamond, hata Harmonize kipindi cha nyuma kidogo pia alikuwa akimzawadia aliyekuwa mpenzi wake Kajala gari aina ya Range Rover Evoque zenye namba za usajili kwa jina la Kajala. Tukitoka Tanzania hata nje kidogo, Ronaldo alizawadiwa gari na mpenzi wake na ikawa story kubwa sana. So sio jambo la kwanza au sio jambo geni kwa mtu kama Nandy kumzawadia mume wake gari. Sasa lakini nikurudishe wiki kadhaa nyuma, tuliona msanii Harmonize aliwaambia wasanii wenzake kuwa wasiongee naye kama hawamiliki Range. Je, Range ndio kipimo cha kuwa msanii au mtu maarufu siku hizi? Kwa sababu tukianza kuangalia tunaona trend ya namna ya wasanii wanavyonunua magari aina ya Range Rover, mfano wakiwemo mastaa kama Irene Uwoya, Esma Platnumz, Quick Rocka, Harmonize, Kajala, Juma Lokole na wengine wote, na hali ilivyo hivyo hivyo kwa Nandy ambaye aliamua kumzawadia mume wake Billnass gari aina ya Range Rover. Sasa je, unaweza ukawa unajiuliza swali, ni labda Harmonize ameamua kuwachochea wasanii wenzie au ameamua kumchochea Nandy kumnunulia gari aina ya Range Rover mume wake Billnass au vingine. Je, sasa tunaomba komenti yako hapo kupitia ukurasa wetu wa Mwananchi Digital. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, until next time, hii imesomwa kwako nami Amar Masimba na kuandaliwa na Chief Bwela. Bye.